Niaje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Kajala Masanja na Harmonize bana. Peji mbalimbali bana zimechapisha kuhusu swala la Harmonize kumvalisha pete Kajala Masanja, lakini utata mkubwa umekuja kwenye mavazi aliyokuwa amevaa Kajala Masanja. Gauni aliyokuwa amevaa Kajala Masanja siku ya kuvalishwa pete lazua makubwa bana. Gauni hilo bana lazua makubwa, watu wamezungumzia sana kuhusu gauni hilo. Kama unavyojua Bongo bana wamezungumzia sana, sisi tukaona tukusogezee. Lakini wengi wanamsifu Harmonize kwamba alipendeza sana siku ya kumvalisha pete Kajala. Kadinda ndio alimvalisha Harmonize siku hiyo, hivyo pongezi nyingi sana zimuendee Kadinda. Balani kwa Kajala, watu hawajapenda kabisa muonekano wa Kajala siku hiyo. Wanadai kwamba gauni alilovaa siku hiyo ni kama mapambo ya kwenye hema la graduation kule form 4B. Mapambo bana, mapambo ya graduation bana, wakiwa na hitimu kidato cha 4 kule form 4B bana, gauni aliyokuwa amelivaa bana, unaona bana. Lakini wengi walienda mbali kabisa na kuanza kusema hivi, vipi unazungumziaje hili gauni la Kajala? Lakini wengi wao bana walikuja wakaanza kusema, binafsi naona kama linachekesha hivi, aliyemvalisha Kajala akamatwe aisee, au hakulipwa alijitolea. Huyu alisema hivyo bana. Binafsi, moja ya komenti hizo, binafsi naona kama linachekesha hivi, aliyemvalisha Kajala akamatwe aisee, au hakulipwa alijitolea. Moja ya komenti bana. Je, wewe mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, unalizungumziaje hili swala la gauni la mwanadada Kajala Masanja? Kama huyo alivyosema ya kwamba binafsi atakuwa akamatwe au hakulipwa. Unaona bana, watu mbalimbali walikuja wakaweka komenti zao nyingi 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 nyingi, lakini tutaenda kupitia komenti moja baada ya nyingine. Lakini wengine walisifia gauni kuwa ni zuri, roho mbaya tu, wengine walisema hawajafurahishwa, lakini tuende tukapitie komenti moja baada ya nyingine. Kapendeza sana, huyo alisema kapendeza sana, roho mbaya tu, akaweka emoji za kulia, kapendeza sana, roho mbaya, unaona. Lakini huyu hapa, mgauni mbaya sana, hakupendeza kabisa. Mgauni mbaya sana, hakupendeza kabisa bana. Lakini huyu hapa, kwenye gauni hata mimi sisapoti. Kwenye gauni hata mimi sisapoti, hakutendewa haki wakati hela ipo. Kwenye gauni bana, hata huyu hasapoti. Yani unaona kama vile hakutendewa haki. Yani Harmonize bana haukumtendea haki Kajala Masanja wakati pesa ipo. Kwenye gauni bana hasapoti. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kulia tu. Lakini huyu hapa, ujinga nguo ni nguo tu. Ujinga nguo ni nguo tu, tatizo umbea na ushamba ndo unawazidia. Ujinga huo, nguo ni nguo tu. Unaona bana, tatizo umbea na ushamba ndo umewazidia. Nguo ni nguo, huyu kasema bana, nguo ni nguo. Umbea na ushamba bana ndo umewazidia. Lakini huyu hapa, kwani hii topic haiachwi tu? Kwani hii topic jamani hatuiachi tu jamani. Mmezungumza mambo mengi eh. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huwezi ukawafurahisha watu wote, hata angevaa gauni la mabilioni mangapi, kuna watu wangekuja kusema tu hili gauni halikumpendeza. Hata wanaomsifia Harmonize, kuna watu wanasema Harmonize siku hiyo hakupendezwa. Kwa hiyo kuwafurahisha watu ni mwisho usiofikwa bana. Huwezi kuwafurahisha watu ni mwisho usiofikwa. Huwezi ukawafurahisha kila mtu, yani huwezi, yani kila mtu huwezi ukamfurahisha, hata angevaa gauni la milioni mingapi, lakini wapi watu wangesema tu hajapendeza. Watu wengine wanasema hata Harmonize hajapendeza. Lakini huyu hapa, kaka una chuki na Kajala na Harmonize kwa nini? Kaka mbona una chuki na Kajala na Harmonize kwa nini? Kwa nini jamani? Afa akaweka emoji ya kulia, akaweka na alama ya kuuliza kwa nini?
Na chuki hizo zinatoka wapi jamani? Lakini huyu hapa alisema bana, alikuwa amependeza, hilo gauni kalijaribishia kabla ya mwezi kuelekea kwenye show yake. Sasa inakuweje wakati mme wake alisema amependeza ndo maana alilivaa? Kama Harmonize angesema hajapendeza, inamaanisha asingelivaa. Kuna wale watu bana, mme wako unaona kabisa ni ili gauni ndo analisifiaga bana, unaona analisifia, lakini ukitoka kwa watu hamna kitu. Watu wanasema ili gauni haijapendeza, bora ungevaa lile la jana, lakini mme wake bana kalisifia sana. Lakini huyu hapa alisema limezua makubwa wapi wewe naye, akaweka emoji za kulia, limezua makubwa wapi wewe naye. Kisha akaweka emoji za kulia bana, unaona. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba da, hakika Watanzania hamwezi kuishiwa mada. Mnaanzisha mada juu ya mada. Hakika Watanzania hamwezi kuishiwa mada, yani mnaanzisha mada juu ya mada bana. Lakini huyu hapa alipendeza sana, hongera kwa wote bana. Alipendeza sana, hongera kwa wote. Wavalishaji wote walijitahidi, walivalisha kulingana na maumbo yao bana. Walipendeza wote bana. Unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba da, hamna kitu, hakupendeza hata kidogo. Hata huyo wa makeup naye inabidi tumfikirie. Hamna kitu, hakupendeza hata kidogo. Hata huyo wa makeup naye inabidi tumfikirie. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka hapo komenti yako ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, naomba subscribe channel yetu kwa kuendelea kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kupata taarifa zetu kwa wingi zaidi. Asante.